Baadhi wa klabu ya Simba wakijumuika na Engineer Hersi kwenye kupata iftari hapo jana,
Tofautisha sana kati ya mashabiki wa Simba na Semanile, usichanganye. Lakini pia tofautisha kati ya kufutari na kula.
ikiwa na maana gani?
Ukisema kufutari tayari unaingiza kwenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa maagizo, anasema wafuturisheni watu ambao hawana uwezo wa kufuturu. Wafuturisheni watu ambao hawana uwezo wa kufuturu. Walokwenda pale Semanile sio Simba Sports.
Kwa maana yake wale waliofuturu wana uwezo wa kula.
Simba wana uwezo wa kujifuturisha. Simba tumekamilika, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Nimesema kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kuna tofauti kati ya kula na kufuturisha. Ukishazungumza neno la kufuturu, unaingiza neno yake ndani ya imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad anatuagiza wafuturisheni watu wasiojiweza, kwa maana ya maskini. Leo mtu benki ana milioni 5 unamfuturisha, umemwita kuja kula.
Kwa hiyo wewe hutaki kwamba upewe nyama nyingi, upewe nyama nyingi ili kwenye kuchambua sio mkali.
Isike, isike, isike. Nyinyi ndio mnaambiwa, lakini sio Isike unajitambua. Video zipo, kuna mwamba anaambiwa kula nyama nyingi ili ukateseme kwenye nini? Masimango.
Wamesimama.
Waandishi, jitambueni, jueni uwezo wenu, jipeni thamani yenu.
Sasa Mikoi, futari na kasoro gani?
Nyinyi ni watu bora sana kwenye nchi, nyinyi ni watu bora sana Afrika Mashariki na Kati, nyinyi watu bora sana katika bara la Afrika.
Futari na kasoro gani? Futari na kasoro gani?
Jueni uwezo wenu, jitambueni thamani yenu.
Lakini
Simba alitufanyia futari Serena pale msimu uliopita. Maana yake ni kitu kibaya.
Sijazungumzia Simba, nimezungumzia imani ya Kiislamu. Ukimwona yoyote anamwita mtu kwenda kumfuturisha, mtu aliyeitwa na uwezo huko sio kufuturu, huko kwenda kula. Dini nani anabisha maneno
Kwa jana Mzee Saidi kala, Mzee Saidi amekula jana.
Sijaelewa, hebu irudie, irudie, irudie.
Ukimwona mtu ana uwezo ukamwita kwenye kufuturu, huyo hujamwita kwenye kufuturu, umemleta kwenye kula.
Ehe. Kwani kufuturisha imeandika kwamba asiyekuwa na uwezo naenda kufuturishwa?
Yes, yes, ni imani ya dini ya Kiislamu. Mtume anatuambia wafuturisheni wasiokuwa na uwezo.
Eh. Na asiyekuwa na uwezo? Kuna sehemu imesema wasifuturishwe.
Wewe umenielewa? Aliyekuwa na uwezo ana uwezo.
Ah ah.
Kufuturisha maana yake ni kumfuturisha mtu asiyekuwa na uwezo.
Ndio.
Shaka, unanielewa? Asiyekuwa nacho. Umeelewa? Hiyo dini.
Ndio maana kufuturisha.
Hiyo dini.
KISUGU umejuaje wanacho? Wewe ulijuaje kwamba wale walienda jana wanacho?
Wewe umejuaje kama Mzee Saidi anayo hela mfukoni?
Wewe umejuaje?
Kama wale watu walikuwa wana Sheikh.
Watu jana walikuwa hawana, wakaenda kufuturu.
Na wewe mwaliko ulipata na umesikia taarifa za chini zinasema na wewe ulikuwa na mwaliko wako.
Na ile ni ibada, hutaki watu wafanye ibada.
Inawezekana na wewe kama ulitamani.
Tunapozungumza swala la dini tuwe serious sana. Tusilete comedy kwenye dini. Kupitia ninyi waandishi wa habari kuna watu wanajifunza. Inawezekana kuna mtu alikuwa anatamani afanye, ataacha. Wako watu wenye shida wanahitaji kufuturishwa. Wapo.
Kwani katika iftari ya jana ya Yanga kulikuwa kuna matabaka?
Mimi sizungumzii iftari ya Yanga, napeleka somo, nisikilize.
Ipi unaizungumzia? Eh.
Mimi napeleka somo kwa, nisikilize basi.
Swali ya Yanga. Swali langu mimi la msingi ni futari ya jana.
Mimi napeleka somo kwa watu ambao Mungu alowapa nini?
Eh.
Uwezo.
Sawa.
Nisikilize vizuri.
Eh.
Sitaki kumlenga mtu. Nasema mtu mwenye nini? Uwezo. Alipotaka kufuturisha lazima hakikishe anakwenda kuwafuturisha watu wasiokuwa na uwezo.
Asante.